Kwanza ni taarifa ya habari za dunia, msomaji ni Victor Kenani. Maafisa wa afya wa Kipalestina wanasema kuwa takriban watu 20 wameuawa katika mashambulizi ya Israel katika hospitali ya Nasir iliyoko katika jiji la kusini la Khan Yunis, Gaza. Waandishi kadhaa wa habari wakiwemo wa shirika la Reuters ni miongoni mwa waliouawa. Baadhi ya waathiriwa waliuawa katika shambulio la pili wakati vikosi vya uokoaji na waandishi wa habari walipokuwa kwenye eneo la tukio. Ingawa hospitali hiyo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi wa afya na vifaa tiba, imeweza kustahimili mashambulizi kadhaa ya Israel katika kipindi cha miezi 22 ya vita. Jeshi la Israel limetoa taarifa likisema kuwa linasikitishwa na madhara yaliyowafikia waliowaita watu wasiohusika na kwamba halilengi waandishi wa habari kimakusudi. Serikali ya Afrika Kusini inawaonya wanawake wachanga kutoingia kwenye mtego wa matangazo ya ajira kupitia mitandao ya kijamii yanayodai kutoa nafasi za kazi nje ya nchi. Tahadhari hii inakuja kufuatia kuenea kwa video kadhaa mtandaoni zilizotolewa na wanamitandao wa Afrika Kusini zikitangaza nafasi za kazi kwa wanawake wachanga nchini Urusi. Zaidi na Leila Mohamed.
Mamlaka za Afrika Kusini zinafanya uchunguzi za video zilizotolewa na mtangazaji maarufu wa mitandaoni zinazotangaza mpango wa mafunzo wa miaka 2 wa START Program unaolenga mabinti wachanga walio mwanzoni mwa taaluma zao wanaotaka kupata ujuzi wa kitaaluma. Katika video hii iliyorekodiwa katika mkoa wa Tatarstan nchini Urusi, mtangazaji huo anaonyesha makazi ambayo washiriki watakaokubaliwa wataishi. Pia anaelezea kuwa watakaoajiriwa watapewa kazi na kufundishwa lugha ya Kirusi. Hata hivyo, haijulikani ni taaluma zipi wanawake hao watahusishwa nazo, lakini tangazo hilo linawalenga wanawake wenye umri wa kati ya miaka 18 na 22. Takriban nusu ya vijana wa Afrika Kusini hawana ajira. Miongoni mwa waajiri wakuu wa Urusi katika mpango huo ni eneo maalum la kiuchumi la Alabuga huko Tatarstan ambalo linaripotiwa kuzalisha ndege za kijeshi zisizo na rubani. Ripoti mbalimbali zimeituhumu Alabuga kwa kuwadanganya wanawake kutoka nchi nyingine za Afrika na kuwafanya wafanye kazi kwenye viwanda vya ndege zisizo na rubani chini ya mazingira hatarishi.
Kimbunga kikali kinapiga maeneo ya pwani ya Vietnam. Kimbunga hicho kilichopewa jina la Kajiki kimeingia nchi kavu katika eneo la Ha Tinh kukiwa na upepo mkali na mvua kubwa ambazo zimeangusha miti na nguzo za umeme na kung'oa paa za nyumba. Kuna tahadhari ya kutokea kwa mafuriko makubwa eneo hilo. Maelfu ya maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao. Helikopta zinasaidia katika shughuli za uokoaji. Wataalam wa hali ya hewa wanasema kwamba ingawa kasi ya upepo imepungua kidogo, kimbunga bado kinaendelea kusonga kwa kasi na ni cha hatari. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mtandao wa madaktari wa Sudan umewatuhumu wapiganaji wa kikosi cha wanamgambo RSF wanaopigana na serikali ya kijeshi ya nchi hiyo kwa kuwaua raia 13 wasiokuwa na silaha huko Darfur Kaskazini. Hii inajiri huku mapigano yakiripotiwa kuzidi kuongezeka karibu na mji wa El Fasher ambao ndio kituo pekee kikubwa cha mjini Darfur kinachodhibitiwa na jeshi na washirika wake. Zaidi na Ahmed Bahaj.
Kwa mujibu wa taarifa ya mtandao wa madaktari wa Sudan, miongoni mwa waliouawa na wapiganaji wa RSF walikuwa watoto watano. Tukio hilo lilitokea barabarani kati ya mji wa El Fasher uliozingirwa na Tawila. Mtandao huo umelitaja tukio hili kama sehemu nyingine ya mauaji ya kimbari. RSF imekuwa ikituhumiwa mara kwa mara kulenga jamii zisizo za Kiarabu huko Darfur, madai ambayo mara zote imeyakanusha. Mapigano kati ya RSF na jeshi la Sudan yameendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Siku ya Jumapili, wanamgambo wa RSF walidai kuidungua ndege ya kijeshi isiyo na rubani inayomilikiwa na jeshi karibu na Nyala, Darfur Kusini. Jeshi halijajibu madai hayo. Vita vya Sudan vimesababisha moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kibinadamu duniani.
Na Kilmar Abrego Garcia ambaye alifukuzwa kimakosa kwenda El Salvador na mamlaka za Marekani mapema mwaka huu amekamatwa tena. Alishikiliwa na shirika la utekelezaji wa sheria za uhamiaji ICE alipohudhuria miadi rasmi mjini Baltimore. Bwana Abrego Garcia aliachiliwa kutoka kizuizini huko Tennessee siku ya Ijumaa. Timu yake ya mawakili ina hofu kuwa sasa anaweza kufukuzwa hadi Uganda. Mmoja wa mawakili wake Simon Sandoval Moshenberg aliwaambia mamia wafuasi kuwa mamlaka hazijatoa sababu za kumkamata tena wala hazijaelezea atashikiliwa wapi.
Utawala wa Trump unasisitiza kwamba Bwana Abrego ni mwanachama wa genge na kwamba aliingia Marekani kinyume cha sheria. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari hiyo imesomwa kwako na Victor Kinani. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 5 na Radio Free Africa. Iwapo upo Kenya, tufuatilie kupitia Count FM na Nyota FM. Nchini Kenya unatupata kupitia Voice of Karamoja na Radio Lila, na iwapo upo DRC tusikilize kupitia Radio Muungano Ben. Internet ni bbcswahili.com. Matangazo haya yanasikika pia kupitia mtandao wetu wa Facebook ambapo unaweza kutuachia maoni yako hapo msikilizaji, na tukipata wasaa tutayasoma. Jioni hii ya leo upo nami Sammy Awami na mwenzangu ni David Nkya.
Na bila shaka Sammy Awami, asante sana na karibu msikilizaji popote pale ulipo. Mkuu wa shirika la afya duniani ameitaka Israel kusitisha mashambulizi kwenye vituo vya huduma za afya baada ya mashambulizi ya Israel katika hospitali ya Nasser kusini mwa Gaza kuripotiwa kuua takriban watu 20. Wanahabari kadhaa akiwemo mmoja kutoka Reuters ni miongoni mwa waliofariki. Baadhi ya majeruhi waliuawa katika shambulio la pili wakati wafanyakazi wa uokoaji na waandishi wa habari walipokuwa kwenye eneo hilo. Jeshi la Israel limetoa tamko likisema linajutia madhara kwa kile lilichokiita watu wasiohusika na kwamba halilengi waandishi wa habari. Zaidi na Victor Kenani.
Siku ya Jumanne, Baraza la Usalama la Israel linatarajiwa kujadili pendekezo jipya lililotolewa na wapatanishi wa eneo hilo ambalo Hamas ilikubali wiki moja iliyopita. Haya yanajiri baada ya maandamano makubwa mapema mwezi huu ambapo mamia maelfu ya watu walikusanyika Tel Aviv wakitaka vita vya Gaza vikome na mateka wanaoshikiliwa na Hamas waachiliwe huru. Israel imeendelea kushambulia jiji la Gaza ikijiandaa kwa shambulio kubwa lililopangwa. Jukwaa la familia za mateka na waliopotea limesema Zamir alieleza kile ambacho Waisraeli wengi wanadai, ikiwemo makubaliano ya kuwarejesha nyumbani mateka 50 waliobaki, ambapo inasadikika 20 wapo hai na pia kukomesha vita. Kundi hilo linapanga maandamano makubwa mengine siku ya Jumanne. Pendekezo la hivi karibuni zaidi kutoka kwa wapatanishi wa Misri na Qatar linadaiwa kuzingatia mfumo uliowasilishwa na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff mwezi Juni. Kulingana na pendekezo hilo, Hamas ingewaachilia huru nusu ya mateka kwa awamu mbili wakati wa usitishaji mapigano wa siku 60 za mwanzo. Pia kungekuwa na mazungumzo juu ya kusitisha vita kabisa. Ofisi ya Netanyahu hapo awali ilisema Israeli itakubali mkataba endapo tu mateka wote wataachiliwa kwa pamoja. Siku ya Jumamosi, ndege na mizinga ya Israel ililipua maeneo ya jiji la Gaza wakati Israel ikiendelea na mpango wa kuliteka eneo hilo kubwa la mijini. Benjamin Netanyahu ameapa kuishinda Hamas na kupuuza ukosoaji kuhusu mpango wake wa kupanua vita kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na hata kutoka kwa Zamir mwenyewe. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, Zamir amepinga uvamizi wa kina akihofia kuhatarisha maisha ya mateka na kuingiza jeshi lililochoka Gaza. Netanyahu anaripotiwa kutaka jiji lote liwe chini ya jeshi la Israel kuanzia tarehe 7 mwezi Oktoba. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa watu wasiopungua milioni 1.9 huko Gaza, sawa na asilimia 90 ya wakazi, tayari wamelazimika kuyahama makazi yao. Wiki iliyopita, chombo cha ufuatiliaji wa njaa kinachoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kilisema sasa kuna njaa katika jiji la Gaza na zaidi ya watu 500,000 wanakabiliwa na njaa kali, umaskini na kifo. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada yanasema hali hii ni matokeo ya vizuizi vya Israel kuzuia chakula na msaada kuingia Gaza. Israel imepinga ripoti hiyo ikidai ni uongo mtupu na kukanusha kuwepo kwa njaa. Wakati huo huo, Israel imeendelea na mashambulizi yake Gaza. Asubuhi ya leo, watu wasiopungua 20 wakiwemo waandishi wa habari watano wa kimataifa wameuawa katika mashambulizi ya kijeshi ya Israel kwenye hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, kusini mwa Gaza. Miongoni mwa waliouawa ni mpiga picha wa shirika la Reuters na mwandishi wa habari wa Associated Press, huku mwingine akiripotiwa kufanya kazi na shirika la Al Jazeera. Watu kadhaa waliuawa katika shambulio la kwanza na wengine katika shambulio la pili lililotokea wakati waokoaji walipokuwa wakiwahudumia. Hii ni sauti ya taharuki wakati shambulio hilo lilipotokea.
Akizungumza na BBC, mfanyakazi wa afya wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF aliye kwenye hospitali hiyo alitoa tathmini yake.
It was hit in the third floor, so
Jengo liligongwa kwenye orofa ya tatu, kwa hivyo jengo hilo limeharibika kabisa, angalau upande mmoja. Kila kitu kinachotuathiri ni changamoto nyingine kwetu kufikia malengo yetu. Hatujashuhudia wapiganaji wowote wakihudumu ndani ya hospitali. Iwapo hilo lingetokea, tungeondoka mara moja, kwa kuwa tungekuwa kwenye hatari kubwa kama unavyodhania.
seeing huge insecurity, you can imagine.
Jeshi la Israel limesema kutakuwa na uchunguzi wa awali kufuatia shambulio hilo na kuongeza kwamba halilengi waandishi wa habari. Vita vya Gaza vilianza baada ya shambulio la Hamas tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 dhidi ya Israel ambalo liliua takriban watu 1200 na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Mashambulizi ya Israel yameua Wapalestina zaidi ya 62,000 kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas ambazo Umoja wa Mataifa unazitambua kama za kuaminika. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, nchini Tanzania mwishoni mwa juma lililoisha, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kimekuwa na heka heka nyingi za kuteua wagombea wa nafasi za ubunge kwa uchaguzi mkuu ujao mnamo Oktoba mwaka huu. Lakini wakati huo huo kimemteua pia katibu mkuu wake mpya baada ya nafasi hiyo kuachwa wazi na Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye mapema mwaka huu aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu. Nafasi hiyo ya katibu mkuu amepewa Dr. Asha Rose Migiro ambaye pamoja na kuwa mwanasiasa mkongwe amehudumu pia katika nafasi za juu katika nyanja za diplomasia. Sasa kutaka kupata undani wa uteuzi huu na maana yake hasa kwa CCM, mapema hii leo nimezungumza na mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania, Charles William, na kwanza nilianza kwa kumuuliza anazungumziaje uteuzi huo wa Dr. Migiro.
Uteuzi wa Dr. Asha Rose Migiro nadhani tu ni uteuzi wa kukituliza chama, kwa sababu ukitazama Dr. Asha Rose Migiro si mwanasiasa mwenye uzoefu sana wa shughuli za ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye uongozi wa juu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na pia hajawahi sana kuwa mtumishi kwa muda mrefu. Dr. Asha Rose Migiro yeye ametoka kwenye shughuli za kitaaluma zaidi kama mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akijikita zaidi katika maeneo ya sheria. Alipoamua kuingia kwenye siasa moja kwa moja, aliingia kupitia nafasi hizi za viti maalum, na baadaye akawa anazidi kupanda madaraka akiaminika serikalini kwenye nafasi ya uwaziri. Wakati ule amekuwa waziri wa masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto kwa muda fulani wakati wa Rais Mkapa, kabla ya baadaye kuja kuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, na baada ya hapo akaenda nje ya nchi kwa ajili ya kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Hudhani sasa kwamba kwa wasifu huu wa uongozi unaweza kumsaidia kwenye nafasi yake hiyo ya katibu mkuu wa chama?
Na sasa kwamba Asha Rose Migiro ni kiongozi mwenye uwezo wa kubeba jukumu kubwa, hilo halina shaka kabisa kabisa. Sasa jukumu lililopo hapa sasa hivi si kubwa sana linalohitaji mtu labda anayefahamu sana siasa za ndani za CCM. Sasa kwa sababu anao pia wasaidizi kama John Mongella ambaye amekuwepo hapo muda wote kama naibu katibu mkuu wake, lakini anaye pia naibu katibu mkuu Zanzibar, na anaye makamu mwenyekiti mzee Stephen Wasira ambaye amekuwepo muda mrefu kwenye chama. Nadhani atakuwa na kazi tu nyepesi hiyo ya kuunganisha timu hizi za kampeni, lakini pia kutolea mwongozo masuala mbalimbali yanayoibuka ya chama kutoka kwenye wilaya na mikoa ambayo yanahitaji mwongozo wa katibu mkuu au yanahitaji ruksa ya katibu mkuu ili aweze kuendelea kwenye hatua za mbele zaidi.
Unadhani CCM iliona nini kwa Dr. Asha Rose Migiro kumpa nafasi hiyo?
Nadhani pengine wameona inahitajika aina ya mtu mtulivu sana kwa wakati huu, mwenye utulivu wa kupokea taarifa na mwenye utulivu wa kutoa miongozo na ambaye kimkakati anaweza kuratibu, kwa sababu kinachohitajika sasa hivi ni eneo la uratibu. Sasa nadhani waliona hakuna haja ya kuweka mtu ambaye ni mwanasiasa sana wa majukwani katika kipindi hiki, badala yake apatikane mtu ambaye anaweza akawa bora kwenye utulivu, kuratibu na kutolea taarifa masuala mbalimbali. Ndio maana naweza kusema pia jambo lingine ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na mwendelezo Wa kujaribu kuwapa nafasi wanawake ambao kwa profaili zao wanaonekana ni kubwa, kuwapa nafasi kwenye nafasi mbalimbali ndani ya chama. Kama utakumbuka, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa na katibu mkuu wa ambaye ni mwanamama, lakini ukatibu mkuu wa Asha Rose Migiro unaleta hiyo rekodi mpya. Lakini kipindi cha nyuma alijaribu pia kwenye nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi ambayo haikuwahi kushikwa na mwanamama yoyote, na akampa nafasi hiyo Sophia Mjema.
Sasa ukiangalia hilo ulilolisema la kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu, lakini tunaona pia ni kwamba ni mtu ambaye ana umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 69 wakati wa uteuzi wake. Unadhani haya mawili yana nafasi gani katika mazingira ya sasa ya chama chenyewe cha Mapinduzi, lakini hata kwa siasa za Tanzania kwa ujumla?
Ni kweli siasa za sasa hivi zinataka mvuto zaidi kwa kundi kubwa ambalo ni vijana. Sasa kwenye nafasi hizi kama nafasi ya katibu mkuu, nadhani ni nadra mtu kijana kupata kwa jinsi ilivyo ndani ya CCM, mtu ambaye ni kijana sana wa ujana huo, kwa sababu nadhani ndio maana pia wamecheza karata nyingine ya kumtoa katibu wa itikadi na uenezi Amos Makalla kwenye ukatibu wa nafasi hiyo ambayo ndo anasema zaidi kwa niaba ya chama, na kumleta Kenani Kihongosi ambaye ni kijana sana, yupo kwenye miaka 30, na sasa huyu anaweza kucheza hiyo karata ya ladha ya siasa za hamasa na ushawishi kwa vijana atakapokuwa akizunguka, na nafasi yake ya itikadi na uenezi itampa fursa kubwa zaidi ya kukisemea chama na kuzunguka kuzungumza na vijana. Lakini katibu mkuu atasalia kwenye majukumu zaidi ya kiofisi, wakati hawa wengine wakikimbizana na masuala hayo ya juu ya majukwaa kwenye kuwavutia vijana.
Nam ni mchambuzi na mwanahabari Charles William katika mazungumzo na mwenzangu Sammy Awami.